Gathoni Kuria ni mwanahabari wa kike nchini Kenya. Alikuwa na matumaini ya kutimiza ndoto yake ya kuwa mwanahabari chipukizi baada ya kujiunga na moja ya vyombo vya habari tajika nchini Kenya. Alianza kazi yake mwaka 2015 alipojiunga kama mwanafunzi. Masaibu ya Gathoni yalianza huku wasimamizi wake wakianza kumnyanyasa.
Taaluma yangu ilikuwa yafanya vizuri. Nilikuwa na publish a lot kwa gazeti na pia kwenye televisheni nilikuwa nafanya vizuri, nilikuwa najulikana tu kiasi yake, lakini kujulikana sio cha muhimu hapa.
Kazi yake yote ya uandishi wa majarida yalikataliwa bila maelezo zaidi licha ya juhudi zake.
Anaweza describe mwili wangu, anaanza kuniambia maneno ambayo hayahusu kazi, maneno ambayo yanaongelea vile nilivyovaa, vile ninavyokaa, kunitongoza tu. Ilifika wakati zile publish zangu sasa zikawa zimekatwa kabisa, kwa sababu nami I was giving, nami sikuwa nakubaliana na hizi advances, nilikuwa siitiki.
Sauti ya Amerika ilifikia msimamizi wa zamani wa Gathoni kwa njia ya simu ili kupata maoni, japo hakuweza kukiri madai hayo wala kupinga, ingawa alitaja madai ya Gathoni kuwa ya mzaha. Dina Ondari wa Baraza la Wanahabari MCK anasema utafiti huo umeweka bayana yanayoendelea nchini Kenya.
Sio jambo unalolifanya kwa moja kwa moja kwa virahisi, kwa sababu kama journalist atakuja kuambia labda nimepigwa nikiwa katika hali yangu ya kufanya kazi, utamwambia enda polisi uripoti, uniletee OB, iende kotini. Lakini dhuluma za kimapenzi inakuwa ni ngumu kwa sababu ya ile aibu na ile stigma ambayo inakuja na ule uoga wa kuongea. Sasa inakuwa ni vigumu, inabidi kwanza uhamasishe watu umuhimu wa kuongea juu ya haya maneno.
Kenya inaongoza kwa asilimia 56 ya visa vya unyanyasaji wa kijinsia ikifuatwa na Botswana kwa asilimia 52 na Zambia 51. Katika Amerika ya Kati, asilimia 42 ya waliohojiwa walisema walikuwa wamepitia aina fulani ya unyanyasaji. Vyombo vya habari nchini Kenya vinasema kuwa vimeanza kampeni dhidi ya unyanyasaji wa kijinsia kwenye vyombo vya habari ili kuwahimiza waathiriwa kuongea. Chama cha wanahabari wanawake nchini Kenya AMWIK kinaunda kamati maalum ambapo wahusika wa unyanyasaji wa kijinsia wanaweza kukamatwa na kushtakiwa mahakamani.
And you know the worst part about sexual harassment in the newsroom.
Na unajua kitu kibaya zaidi kuhusu unyanyasaji wa kijinsia katika vyombo vya habari ni wakati ambapo unapoingia kama mwanafunzi na unaambiwa kama unataka kazi basi huna budi ila kufuata mkondo. Ujiunge nami kwa kinywaji, wakati mwingine ni kunywa, wakati mwingine mtu anatumia nguvu dhidi yako.
Utafiti mpya uliotolewa ukiangazia matokeo ya ripoti ya Baraza la Wanahabari la Kenya MCK la Novemba mwaka 2020 ambayo ilisukuma utekelezaji wa sera ili kutoa mazingira salama ya kazi. Hata hivyo, hatua iliyochukuliwa na vyombo vya habari inakatisha tamaa. Utafiti huo uligundua onyo kwa mhalifu kama aina kubwa ya adhabu inayopitishwa na watendaji wa vyombo vya habari. Ili kushughulikia swala hili katika vyombo vya habari, watafiti wanapendekeza utoaji wa sera itakayoweka wazi hatari ya unyanyasaji wa kijinsia katika vyombo vya habari na vilevile kugundua makosa na pia kutoa fursa ya waliodhulumiwa au walionyanyaswa kuripoti. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.